Imebeba wachezaji wa Yanga Sports Club na kuelekea huu mchezo wa ligi kuu ya NBC, Namungo akiwa anakaribisha Yanga Sports Club katika uwanja wa Ilulu. Hivyo ndivyo ambavyo wachezaji wa Yanga wanafika katika hoteli ambayo imeandaliwa rasmi kwa sababu ya wao kufika hapo ili kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Sports Club. Kama unavyoona washabiki ni wengi kweli kweli, wameweza kujitokeza hapa ili kuweza kushuhudia, wanawaona wachezaji wao mmoja baada ya mwingine, lakini pia benchi la ufundi. Mpenja, tuko hapa kuweza kuhakikisha kila kitu. Mpenja TV, kama unavyoona hapo sasa hivi wachezaji na benchi la ufundi ndivyo wao wanashuka kwa ajili ya kwenda kwenye hoteli ambayo imeandaliwa. Tuko hapa Mpenja TV kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na sasa hivi kama unavyoona hapo sasa hivi wanashuka, unaona viongozi pamoja na wachezaji wa Yanga Sports Club wakiwa wanashuka hapa. Mpenja TV, nataka nikukumbushe mtazamaji wa Mpenja TV kwamba tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipments. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Pao, lakini pia mashine za aina mbalimbali kama vile XCMG, bila kuwasahau Merere Sportswear ambao wanapatikana Kariakoo Msimbazi, karibu na ofisi ya TTCL. Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hizi ni kelele za mashabiki kama unavyosikia, ni shangwe lao. Kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo wameweza kuipokea timu yao ya Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Namungo Football Club wakwenda kuwakaribisha Yanga Sports Club, natarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Ilulu. Na shangwe ndio liko kama hivyo. Mambo yako hivyo, ukiangalia hapa watu wamechangamka kweli kweli. Shangwe ni ya kiwachezaji. Wananchi wameitika kwa namna yao. Wananchi ni kawaida yao kuitika. Na hivi unaona wameitika kwa namna kubwa kabisa. Mambo yako hivi. Wacha tuone vitu vinavyokwenda sawa sawa. Naitwa Jenny Kishaya, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi. Aha, yes. Namna hiyo wachezaji wao mzee wa kuwajaza Makambo, Heritier Makambo, hawana shangwe hilo. Mzee wa kuwajaza pia. Hivyo ndivyo wachezaji wa Yanga wanaposhuka kwenye basi. Shangwe kama wanavyolisikia mtazamaji wa Mpenja TV. Nikukumbushe tu ya kwamba Mpenja TV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipments. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya Pao, lakini pia mashine mbalimbali za FCMG. Hilo ni shangwe la wachezaji kuonesha ni kwa namna gani wamefurahi kuona wachezaji wao. Kwa namna hiyo. Hilo ni shangwe mtazamaji wa Mpenja TV, kuonyesha ni kwa namna gani washabiki wameweza kufurahia wachezaji wao. Namna hiyo. Huyo Fiston Mayele ndio ambaye anapata shangwe hilo zaidi. Unaweza kuona ni kwa namna gani washabiki wa Yanga Sports Club hapa Lindi wameweza kuitika kwa namna yao. Ni kawaida na ni hali ya kawaida kwa washabiki wa Yanga kuitika timu yao wanapoenda kucheza. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Raundi ya 6 ambao wanatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Ilulu hapa Lindi siku ya Jumamosi ya tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Wananchi wameitika kweli kweli. Naona wachezaji na benchi la ufundi wakiwa wanashuka hapo. Nataka nikukumbushe mtazamaji wa Mpenja TV, tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment Mill and Equipment Limited. Pesa sahau, hilo ndio shangwe la wananchi. Wameitika kweli kweli. Wananchi ni wengi kweli. Hali iko hivyo. Hivyo ndivyo wachezaji wanaoshuka. Hao mashabiki baada ya kumuona Feisal Salum Fei Toto, kelele zimekuwa ni nyingi sana, wanafurahia. Na hapo nawasikiliza washabiki wakiwa wanaita Aucho Aucho, kila mmoja kuonyesha kwamba ana shauku ya hali ya juu kwenda kumuona Khalid Aucho. Ni moja kati ya wachezaji ambao imekuwa ni kivutio sana katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Wachezaji hao ambao wanaona huyo hapo Djigui Diarra ndio ambaye anashuka sasa hivi hapo kwenye basi kuelekea Hotelini goalkeeper namba 1 wa Yanga Sports Club ambaye sasa hivi naye amekuwa ni goalkeeper ambaye watu wanasema anadaka hadi mishale. Hayo ni maneno ya washabiki wa Yanga. Ulivyoona mtazamaji wa Mpenja TV, washabiki wameitika kweli kweli.